Mambo vipi? Ni Alhamisi tarehe 14 mwezi Disemba mwaka 2023. Michuano ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya hatimaye imekamilika. Ilikamilika jana usiku, mechi nane zilichezwa, mabao 31 yalifungwa. Hebu tuangalie jinsi hali ilivyo na ni nani ambaye amefuzu raundi ya 16 bora ambayo itachezwa mwezi Februari mwakani. Tuanze na kundi E ambapo Atletico Madrid ikiwa nyumbani katika uwanja wa Wanda Metropolitano ililaza Lazio kutoka Italia mabao 2 bila jibu, huku klabu ya Celtic ikiandikisha ushindi wake wa kwanza katika michuano makundi ya UEFA Champions League msimu huu kwa kuitandika Feyenoord ya Uholanzi 2-1. Jinsi hali ilivyo katika kundi E ni kwamba Atletico Madrid inaongoza ikiwa na alama 14 na Lazio nafasi ya pili alama 10. Timu hizo mbili tayari zimefuzu kushiriki raundi ya 16 bora. Feyenoord nafasi ya tatu alama 6, huku Celtic ikishikilia mkia ikiwa na alama 4 peke yake. Katika kundi F ambalo bila shaka ndilo lilikuwa kundi la kifo, Borussia Dortmund ikiwa nyumbani ilipata sare ya bao 1-1 na vigogo wa Ufaransa Paris Saint-Germain, na aliyeiweka Dortmund kifua mbele ni mshambuliaji wa Ujerumani Karim Adeyemi dakika 51, lakini dakika 5 baadaye moto wa kuotea mbali, kijana na umri wa miaka 17 pekee, lakini amekuwa nguzo muhimu katika safu ya kati ya timu ya taifa Ufaransa. Kumbuka mwezi Novemba alifunga bao katika mechi yake ya kwanza kuiwakilisha Les Bleus na alifunga bao hiyo jana. Namzungumzia Warren Zaire-Emery aliye na umri wa miaka 17 akilazimisha sare katika mechi hii na kuihakikishia Paris Saint-Germain nafasi ndani ya awamu ya 16 bora. Newcastle United, Joelinton alikuwa amewaweka Magpies kifua mbele wakiwa nyumbani katika uwanja wa St James Park dakika 33, lakini mchezaji wa Marekani Christian Pulisic akasawazisha huku Samuel Chukwueze akifunga bao la ushindi kwa klabu ya AC Milan. Kwa hiyo Milan ilipata ushindi 2-1. Kundi F jinsi lilivyo ni kwamba Borussia Dortmund wanaongoza alama 11, Paris Saint-Germain nafasi ya pili alama 8, AC Milan nafasi ya tatu alama 8, Newcastle inashikilia mkia alama 5, kumaanisha kwamba wameaga mashindano ya UEFA Champions League msimu huu. Katika kundi G, mabingwa watetezi Manchester City walipata ushindi 3-2 ugenini dhidi ya Red Star Belgrade katika taifa la Serbia, na Pep Guardiola alitumia fursa hiyo kuwapatia nafasi wachezaji chipukizi ili kunoa makali yao. Micah Hamilton aliye na umri wa miaka 20 alitia fora, yeye ndo alifunga bao la ufunguzi kwa Citizens, na kuna picha ambayo imeenea kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha Mika pamoja na kocha Pep Guardiola. Wakati huo Mika alikuwa ni ball boy mnamo mwaka 2017 wakati City ikitandika Crystal Palace mabao 5 bila jibu. Micah Hamilton amekuwa katika klabu ya Manchester City tangu akiwa na umri wa miaka 9 na bao alilofunga jana lilimweka kwenye vitabu vya historia kuwa Mwingereza aliye na umri mdogo miaka 20 na siku 30 ambaye alifunga bao katika UEFA Champions League tangu Marcus Rashford mwaka 2017. Wakati huo Rashford alikuwa na umri wa miaka 19. Katika kundi hilo hilo RB Leipzig ilitandika Young Boys ya Uswizi 2-1. Citizens walijihakikishia uongozi kwa mara ya kwanza katika historia, wameshinda mechi zote sita za makundi, alama 18, asilimia 100. Leipzig nafasi ya pili alama 12, Young Boys nafasi ya tatu alama 4, Red Star Belgrade ikiwa na alama moja pekee. Na tukimalizia na kundi H ni kwamba FC Porto ikiwa nyumbani ilititiga Shakhtar Donetsk ya Ukraine mabao 5-3, huku Royal Antwerp ikichukua ushindi wake wa kwanza katika UEFA Champions League msimu huu kwa kuwatandika vigogo wa Uhispania Barcelona 3-2. Barcelona ilijihakikishia uongozi alama 12 kidedea, FC Porto pia alama 12, lakini nafasi ya pili. Shakhtar Donetsk ya Ukraine nafasi ya tatu alama 9, huku Royal Antwerp ikikamilisha nafasi ya nne alama 3. Baada ya kushuhudia raundi sita za kukata na shoka, hizi hapa timu 16 ambazo zimefuzu kushiriki awamu ya mwondoano ambayo itang'oa nanga tarehe 13 mwezi Februari mwakani. Arsenal, wawakilishi wa Uingereza, Atletico Madrid ya Uhispania pamoja na Barcelona, Bayern Munich, FC Copenhagen, Borussia Dortmund, Inter Milan, Lazio zote kutoka Italia, RB Leipzig ya Ujerumani, mabingwa watetezi Manchester City, Napoli, Paris Saint-Germain, FC Porto, PSV Eindhoven, washindi mara 14 Real Madrid na Real Sociedad wote kutoka Uhispania. Timu hizo zote zimegawanywa mara mbili.
Timu nane ambazo zilimaliza katika nafasi ya kwanza kwenye makundi yao na timu nane ambazo zilimaliza kwenye nafasi ya pili. Draw itafanyika siku ya Jumatatu tarehe 18 mwezi huu wa Disemba, itakuwa ni saa 5 saa za Uingereza, ongeza saa 3 itakuwa ni saa 8 saa za Afrika ya Mashariki, kwenye makao makuu ya soka barani Ulaya jijini Nyon nchini Uswizi. Katika draw hiyo timu ambazo zilimaliza kwenye nafasi ya kwanza zitapambana na timu ambazo zilimaliza kwenye nafasi ya pili, lakini kuna sheria ambazo zinatenganisha baadhi ya timu. Timu ambazo zinatoka taifa moja hazitapatana katika raundi ya 16 bora, ingawa sheria hiyo itavunjika tunapoingia awamu ya robo fainali. Na vilevile timu ambazo zimetoka katika kundi moja kwenye michuano ya makundi hazitapatana katika raundi ya mwondoano.